Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Musa.
Amini moyo wako uko safi. Hiyo ni dawa pekee inayoachilia amani ndani ya familia zetu. Kwa hiyo amani isitoweke, maana hakikisha unarudi nayo hadi nyumbani. Sawa, watu wa Mungu? Yaani usimwache Mungu akakuponyoka njiani. Umempata mahala hapa, takiwa ukamtunze, lakini namna ya kumtunza ni kukubali tu kujitenga na tabia za kale za maisha tuliyoyaishi. Hakuna ambaye labda alitembea katika tabia iliyo njema, hayupo. Wote tulikuwa tumeshachafuka, na hiyo ndo maana ya uokovu. Ukishajua hilo tu, lazima utamuona Mungu akijifunua kwako. Lazima utamuona tu, kwa sababu tungekuwa wakamilifu wala uokovu tusingeutafuta. Kwa wala usione haya, wala usione aibu kwamba yule alikuwa mzinzi, sijui alikuwa mwizi, alikuwa kahaba. Sasa umeokoka. Kwa vitu kama hivyo hakikisha sana unaviona vya kawaida ukishaokoka. Nielewa watu wa Mungu. Hakikisha uvione ni vya kawaida. Na ukubali kuachana navyo moja kwa moja. Hapo ndipo tutakapoona ukamilifu wa uokovu. Kwa hiyo watu wa Mungu, uokovu ni mabadiliko ya tabia. Yaani mtu akikuuliza nini maana ya wokovu, mwambie hivyo, ni mabadiliko ya tabia tu. Kwa hata akiweza kucheka kwamba wewe mbona ulikuwa mzinzi, kwa hiyo yule umeachana naye, mwambie kale nilitembea. Lakini ili viwe tofauti ni lazima pale ulipo sasa penye uokovu lazima uonyeshe tabia iliyo njema, ili wale wanaoinua mabango waweze kuishiwa nguvu. Watu wa Mungu, baada ya uokovu anayeishi sio sisi, ni Kristo ndani mwetu. Hilo naomba uzingatie, ni Kristo ndani mwetu. Wa Kristo ni tabia. Kwa tunasema ni Kristo ndani mwetu kwa sababu watu wanashuhudia mabadiliko ya tabia zetu zile za kale. Tukisema tukumbushane tabia zetu za kale, hamna atakayepona. Yaani sawa sana mtu anakukumbusha tabia za utotoni, hakuna ambaye hajapitia, hakuna. Lakini ili usiitwe mtoto kimwili, ni lazima uonyeshe mabadiliko ya tabia ya kiutu uzima.
Wokovu zaidi ya miaka 2000 unashindwa kudhihirika ni kwa sababu watu wanadamu hawajaamua kubadilika. Neema imekuja, watu hawako tayari kuipokea, na kama wameipokea hawako tayari kubadilika. Sisi ni Wayahudi, sisi ni wa Musa, sisi ni wa Ibrahimu. Watu wako tayari kubadilika. Kwa hiyo ili Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo ajidhihirishe kwenye maisha yako, abadili maisha yako, ni lazima ukubali kubadilika, ukubali kuziacha zile tabia na mifumo ambayo tuliishi zamani. Ndio maana ya uokovu. Ndio maana ya uokovu. Tukikubali na kutii, tutakula mema ya nchi. Nchi inayoongelewa ni ardhi na mipaka yake, pale ambapo Mungu amekufanya uwepo. Watu wa Mungu, Mungu atoi tu, hagawi tu ili mradi kuna kugawiwa. Mungu lazima afanye kusudi fulani, lazima awe na maandalio na wewe. Amekuweka Homina kwa kusudi. Package yako ipo Homina. Package ya wanadamu dunia nzima iko Homina. Lakini ndani ya Homina, ili upokee ile package inayoletwa na malaika Gabriel, ni lazima utembee kwenye sanduku la agano. Tukumbuke sanduku letu la agano ambalo ndo Mungu mwenyewe ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Hivi vitu ndivyo silaha pekee ya kumtambulisha Kristo au Mungu wa miungu kwenye maisha ya kwetu. Tukikubali na kutii, ni lazima tule na tupokee mema ya ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa kwake, na mengine yote mtazidishiwa. Na mengine yote mtazidishiwa. Ufalme. Nimefundisha sana, tunaposema ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni ni kitu kimoja. Kitu kimoja. Lakini hivi vitu, neema ya Kristo ili iweze kuonekana kwako, ni lazima ukubali kubadilika tabia. Watu wa Mungu, kanisa, tabia zinatuchelewesha sana Yesu ambaye ni Kristo kudhihirika kwenye uokovu wa kwetu. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, ulikuwa unatafuta nini chanzo cha kutodhihirika wokovu wa kwako, jichunguze kwenye tabia yako. Jichunguze watu wa Mungu. Tusiende mbali, tusishike uchawi. Usishike uchawi. Jichunguze hapo ulipo. Tabia na mwenendo wako, je, ni wa Kristo? Unaendana na Kristo? Tabia. Kuna tabia za asili za kikabila. Kuna tabia za asili za koo tunazotoka. Ni chanzo cha kumfanya Yesu ambaye ni Kristo asidhihirike chini ya jua. Tabia. Sitaacha kuhubiri tabia. Sina kitu kingine cha kukupa. Hata kama ningekupa maji, mafuta, lakini kama hujawa tayari kubadilika tabia, usitegemee. Usitegemee. Makahaba wengi kwenye neno la Mungu, kwenye Biblia, walimwendea Yesu pale ambapo waliamua kubadilika, lakini walisemwa kwamba hata makahaba. Roho ndiye anayenena. Akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali yule Roho wa kweli aliyemfufua Kristo, hakika yeye ndiye anayewasilisha huu ujumbe. Naomba uamini, naomba upokee kwa imani ya kiwango cha hali ya juu. Utaona mabadiliko. Niko mara hapa naleta ujumbe unaosema mabadiliko ya tabia, tabia yako. Kwa utambulisho pekee wa uokovu ni tabia, wala hamna kitu kingine. Muulize jirani yako, mwenzangu, umebadilika kweli? Muulize tena. Hakika bila kubadilika tabia, kanisa, hatuwezi tukasonga mbele. Tunapojadili tabia za asili zinasimama kwenye hizi jinsia mbili, mwanaume na mwanamke. Tunapojadili tabia, fahamu hilo. Kwa mwanamke wa asili ana tabia za asili na mwanaume wa asili ana tabia za asili. Mtu wa Mungu, nimekuja kukutoa kwenye hizo tabia za asili. Kanisa, kuna gharama. Unasikia kanisa, kuna gharama. Tunaposema Kristo aweze kudhihirika kwetu ni pale tutakapoona mabadiliko ya tabia zetu za asili. Wewe kama mwanamke, wewe kama mwanaume, mnapokutana ndani ya Yesu ambaye ni Kristo, wanandoa, tabia zenu zinasimama kwenye nini? Zinasimama kwenye nini? Neno linasema hivi katika Warumi 12 linasema hivi: basi ndugu zangu na wasii, basi ndugu zangu na wasii, na waombeni watu wa Mungu, na washauri, Na wasisitiza, tukikubali na kutii kile ambacho tunaagizwa tukifanye, tutakula mema, tutamuona Mungu manake, tutafanya biashara zitauzika, tutalima, tutavuna, ndoa zetu zitapokea amani. Ni kwa sababu gani? Tumekubali na kutii. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Kwani unateseka na huo mwili? Mbinguni hauendi, na wenyewe unajua hilo. Mwili unajua hilo, mbinguni hauendi. Lakini kabla ya yule mauti ya mwili kurejea mavumbini, manake huu mwili ukiuendekeza, usipokubali na kutii, hutaona mafanikio ya maisha yako. Ukikubali na kutii, utaona mema. Utii ni bora zaidi kuliko dhabihu. Tukikubali na kutii, tutakula mema, tutamuona Mungu kwenye maisha yetu, maisha yetu yatabadilika. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, kwa upendo wake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Jitoe kwa ajili ya Kristo. Kuna gharama. Kipenda hii dunia hutaona lolote lile, nenda uendako. Si ndio hayo matumizi? Umetumia nguvu, jasho lako kutafuta kipato, unaenda kupeleka hospitali wakati una mahitaji yanatakiwa kuweko nyumbani kwako. Mungu ni ufahamu na shetani ni ufahamu. Tukitembea kwenye hii mifumo rasmi ya uokovu wa Yesu ambaye ni Kristo ndani ya ukoo mpya wa Mwansasu, tutaona mabadiliko ya maisha yetu. Kwanza lazima tukubali. Kubali kubadilika, mtu wa Mungu. Tuko mara hapa, tulikuwa wachafu, tumekubali. Tuko mara hapa, msilete masiara. Tungekuwa sio watenda dhambi tusingeokoka. Mimi wasishangai sana, mimi hata uniseme vipi, mimi nimeokoka, nimebadilika. Utatumika tu na shetani kumsema aliyeokoka katika roho na kweli. Unapoteza muda. Basi ndugu zangu, nawasihi, nawaombeni, niko mbele ya hii madhabahu kama kuhani wa Mungu, kwa upendo wake Mungu. Mungu amesema niwaambie tubadilike. Lakini ili mabadiliko yaweze kuonekana lazima tukubali. Na tukisha kubali tutii. Naagiza sana kila mara. Watu wa Mungu wanaomina, tabia bado, tabia bado, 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 bado. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Takatifu ya kumpendeza Mungu. Hiyo ibada ndiyo ibada yenu yenye maana. Kumbe ili Mungu adhihirike katikati mwetu, anachokichunguza ni mabadiliko ya nini? Ya tabia, watu wa Mungu. Si mnaona hapa? Mabadiliko ya tabia. Tabia inayompendeza Mungu ndiyo ibada yenu yenye maana.
Tabia njema inayompendeza Mungu wako ndiyo ibada njema kwako, ndiyo ibada yenye maana. Mungu anaitaka ibada ya namna hiyo kwako. Mungu angalii mavazi, Mungu angalii madudu madudu gani, anaangalia mabadiliko ya tabia yako. Tabia yako inampendeza yeye. Lakini ndani yake wokovu unatuambia tusifuate mambo ya wa mataifa. Watu wa mataifa ambao hawajaokoka wana mifumo yao ya namna ya kuishi, na sisi tuna mifumo yetu ndani ya Kristo ya kuishi. Watu wa Mungu. Yesu ambaye ni Kristo ni tabia iliyo njema. Narudia tena, si jengo, si dhehebu, sio dini, sio Pentekoste. Watu mkiwa makanisani mnajifanya mko hivi, lakini tofauti. Watu wa Mungu tofauti. Hata ungejificha vipi, tadhalilika tu. Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nia yako ni kutaka kufanya nini? Nia yako ni kutaka kumpendeza Kristo. Kinachotuzuia watu wa Mungu ni tabia. Tujawa tayari kubadilika. Lakini Mungu anatuambia kabisa, tukikubali na kutii haya mafundisho, ukatembea kwenye haya mafundisho, utaona watu wa Mungu, neno la Mungu li hai. Neno la Mungu akiliachia haliwezi likarudi tupu. Huu ni ujumbe, hatuwezi tukapoteza siku. Hebu tembea, tii, fuata haya nokuhubiria, nokufundisha, fuata mtu wa Mungu. Wengi watu wako hapa anataka kufanya ya kwake. Niko hapa kila mara nasema akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo anayeachilia ufahamu. Mungu ametukatalia watu wa Mungu, tusitegemee akili zetu wala tusiwategemee wanadamu. Lakini wengi mko hapa, napenda sana kutumia akili zenu, mnategemea akili zenu kuliko mifumo, kanuni anazokufundisha mtume wako. Huyu Mungu amara hapa kila siku ana agizo kwako, tembea kwenye hilo agizo, tii. Tukikubali na kutii, tutakula mema, manake tutamuona Mungu ndani ya familia zetu, tutalima, tutavuna, watu wa Mungu. Kazi zetu za mikono tutaziona, tutaamka asubuhi tunaenda kutafuta, tutaona. Ni kwa sababu ya nini? Tumekubali kutembea naye Kristo, tukatii. Watu wa Mungu, hili ni ahadi ya Mungu, sio mimi. Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kumjua, kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, kujua mapenzi yake Mungu. Kanisa, mapenzi yake Mungu kwa kupitia mtume JK Mwansasu, anataka kuona ukifanikiwa. Ndio mapenzi yake Mungu wa mara hapa. Ndio maana naumia. Nasema kweli, kuna muda huwa namwambia Mungu nini? Mungu akaniambia, mwanangu, ndo asili yangu mimi. Inachosha watu wa Mungu, silete masiara.
Kumbeba Mungu kuna gharama. Ulali dunia yenyewe tamu mnaiona, unapishana nayo. Ukikubali na kutii utakula mema. Kanisa tukubali, na tukisha kubali tutii. Manake tumekubali kuja ndani ya Kristo wokovu, lakini sio watii, ndio maana hatuli mema. Tuko mara hapa tumekubali kuokoka, ni kweli injili imehubiriwa, tumempokea Yesu ambaye ni Kristo, tumeingia ndani mwake, lakini sio watii, ndio maana hakuna matokeo. Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu wenu. Mungu, watu wa Mungu, ana mapenzi mema na nyinyi. Ameamua kuanzishia ukoo mpya. Maka amepita hapa bado, amepita hapa bado, ameenda pale bado, amewaleta hapa bado, na penyewe afanye nini kwenu? Hii ni hatua ya mwisho kwake Mungu. Hana kingine cha kukupa. Amekupa ukoo mpya kwa sababu asili ya kwake mbaraka na uachilia kulingana na ukoo. Ukoo wa kiroho, ukoo wa Mwansasu ni ukoo mpya wa urejeo. Tumeambiwa tutatawala na kumiliki. Ukishindwa, na tumepewa miaka 1000, ukishindwa ndani ya ukoo, wewe kuisha. Wewe kuisha. Wa mataifa, watu wa Mungu, wana mfumo wao wa kufanya biashara. Wa mataifa wana mfumo wao wa kukaa kwenye maofisi. Wana mfumo wao wa kulima na kuvuna, wana mfumo wao. Lakini Mungu anatusihi sana tuache kutegemea akili zetu, wala tusiwategemee wanadamu. Tii, fuata haya maelekezo unayokupa. Kama unaona unatembea kwenye haya maelekezo hakuna matokeo, njoo nilaumu mimi. Njoo nilaumu. Wengi shughuli zinawashinda, zinafeli kwa sababu mnataka mnavyotaka na akili zenu. Na shetani anasimama mara hapo. Jitahidi sana kuwa mtii kwenye hii madhabahu. Nitii sana mimi. Sikiliza sana mahubiri yangu. Sikiliza sana maelezo yangu. Kila mmoja anampenda, kila mmoja anamtakia mema. Ndio maana namsikiliza kila mmoja. Mimi sibagui watu wa Mungu. Hakuna anayembagua hapa. Mimi kila mmoja wao. Unuke usinuke, mimi wa kwangu. Nahitaji kukutoa hicho kinyesi, ndo kazi yangu. Akutoe nani afu mimi nije nikufurahie? Akutoe nani? Lakini ni gharama. Tukikubali na kutii. Kukubali, tumekubali kuondoka duniani, kuacha na dini, tumekuja kwake Kristo. Lakini ndani ya Kristo sio watii. Neno linasema mkikubali na kutii mtakula mema. Mtamwona Mungu akijifunua. Nitumieni watu wa Mungu. Mimi sichoki. Ni kazi yangu. Ni wajibu wangu. Ndio maana hadi leo mnaona simu ya huduma bado ninayo mimi mwenyewe, bado hamfikiri. Wakati bado unaruhusu nitumie, lakini sio lazima nitumie, lakini nitumie, mimi nipo kwa ajili yako. Anayenena si mie, Kristo yupo kwa ajili yako. Anayefanya hii kazi sio mimi, ni Kristo ndani mwangu. Ndio maana siku moja niliwaambia, nikaa nimechoka, niko hoi, namwendea Mungu wangu, mbona nimechoka? Kaambia mwanangu, ndo maisha yangu mimi. Ukikubali mimi nikae ndani mwako, hakuna kuchoka.
Hakuna. Mimi nipo kwa ajili yenu. Mimi nipo kwa ajili yako. Kesi ni moja tu. We tii, kubali kutii. Tutaona mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mapenzi ya Mungu, mapenzi yake Mungu, watu wa Mungu kwetu sisi ni kuona tukifanikiwa. Ndicho nilichoko nacho hapa, ndio maana naumia sana. Usifikiri na kufuatilia sana nini, nalia hapa, naumia, ni wajibu wangu, nimekabidhiwa wewe. Lakini mnataka kufanya ya kwenu. Mwanangu fanya hiki. Bora kuna watu wale, mtu anakuja kwako na mtaji, unamuombea ukafanya biashara, kesho unamkuta anafanya biashara nyingine. Hebu acheni kutumia akili zenu. Mtumie huyu Mungu uliyemwamini wa pahala. Ukiingiza mawazo kwamba uko sawa na mimi kama mwanadamu, hutavuka, utalia sana. James, uko wapi? Acha kutumia akili yako mwanangu. Acha kutumia akili yako.
Amen.
Acha. Nitumie. Tena katika watu mliotoka mbali na hii huduma ni wewe. Watu wa Mungu, huyu kijana huyu. Yaani mimi naanza tu huduma kwa kuhudumia watu kwa kupitia nini? Simu. Nitumie. Hata kama ni waovyo, nitumie. Utavuka. Haya nayasema Mungu alikuwa ananionyesha juzi kwenye shughuli zako. Unatumia akili yako. Utafeli. Nimepata tabu sana namna ya kuliwasilisha kwako. Nilikuwa naomba na sali. Nataka nione mwanangu ukifika mahala ile nyumba unayojenga. Sasa Mungu akanionyesha kitu, nikalia sana, nikaumia sana. Akanionyesha ile nyumba unayojenga umebandika mabango ya TBL, Serengeti. Lakini katika kumuuliza Mungu maana yake nini? Maana yake unatumia akili yako. Umtumii Roho Mtakatifu kwenye kazi yako. Roho Mtakatifu unampata wapi? Mbele yake mtume wako. Mungu amesema niliwasilishe ni kwa niaba ya wengine. Wengi sana hapa ningesema nianze kuwasimamisha, hamtaenda popote. Na mmefeli kwa siku hiyo. Nasikia James? Usitumie akili yako mwanangu.
Amen.
Yaani chonde na kuomba. Neema iliyoko mbele yako ni kubwa sana, lakini kwa sasa shetani anachopambana na wewe, anataka utumie akili yako, sio kumtumia Roho Mtakatifu. Wenzetu watu wa mataifa katika mifumo yao ya kufanikisha kitu, sio wanategemea akili zao. Na wengine wanapotaka kufanya kitu ili asiwe na aibu, anakunywa nini? Pombe. Na sisi tunywe pombe? Sisi pombe yetu ni Roho Mtakatifu. Umenielewa hiyo ufunuo? Hilo ono hilo. Yaani kwenye kazi zako nikaona yamebandikwa mabango ya nini? Ya kampuni ya bia. TBL, Serengeti, sijui nini. Sisemi unakunywa. Unaona namna ya kupambanua kitu. Roho akaniambia hapana. Manake huyu hataki kumtumia Roho Mtakatifu katika shughuli zake.
Anataka kutumia akili zake. Siku moja msimamizi wa huduma wakati anasafiri kikazi akaniaga. Sasa alivyoniaga usiku, Mungu akanionyesha anakunywa pombe huko aliko hajawahi kutokea. Ni mlevi huko aliko hajawahi kutokea. Lakini Mungu alikuwa ananiambia kwamba kula anakoenda ule ni mzigo, na kwa nafasi alionayo kwenye huduma, manake popote pale lazima atembee na nani? Na Mungu. Manake kule alikwenda kwenye ile kazi ya kiserikali, akili yake haina nini? Haina nafasi. Unakumbuka nilikuja kukuuliza hivi, mmekunywa kwenu?
Ndio. Uliniuliza.
Unaona? Kwa hiyo hivi vitu kaa. Kwa hiyo hivi vitu tuwe makini sana. Manake tulio wengi tunapenda sana kutumia nini? Akili zetu. Mungu amekupa nafasi ya kutawala na kumiliki kwa huu wakati. Akili zako weka pembeni, mpe nafasi yeye, sio akili yako wala sio wanadamu. Usiendeshwe na mawazo ya wanadamu, usiendeshwe na akili yako, endeshwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ndipo utaona lile ambalo Mungu amekuandalia likifanikiwa. Tukikubali na kutii, tutakula mema, tutamwona Mungu kwenye maisha yetu. Kwa ujumbe wa Mungu aliposimama zaidi kwetu, kukubali kweli, tumekubali kuiacha dunia, tumeacha dini za wazazi wetu, tumeacha dini za koo zetu, lakini hatujatii. Mungu anasema tutembee kwenye nini? Hatuko tayari. Hatuko tayari. Yohana 4:24 inasema hivi: Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Badilika, acha unafiki. Wokovu gharama. Wokovu bara gharama, watu wa Mungu. Wokovu ni gharama. Mungu ni roho, ujue. Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Katika roho na nini? Tuamue. Acha kubipu. Kama umeamua kuacha dhambi, umeamua kubadilika, badilika, acha ujanja ujanja. Acha ujanja ujanja. Lakini tuliposimama neno linasema tukikubali na kutii tutakula mema. Kumbukeni yote haya, tunapigiana kelele, ninafundisha mara kwa mara hadi nitaeleweka vibaya, mkali wala nini. Lengo na kusudi, nataka mafanikio yaonekane kwenye familia. Mimi sina shida. Ndio maana hata sadaka zako mimi sifuatilii. Sina shida. Sina shida, watu wa Mungu. Sio kwamba najidai, Mungu hana shida. Anayenena kwa huu wakati sio yule wa kimwili, ni Mungu. Mungu hana shida. Yeye ni kukutakia yaliyo mema. Muda wote anakesha akiona wewe uende pazuri. Na ficha ficha ulichokipata. Hatari sana. Tukikubali na kutii, tutakula mema ya hii dunia Tutakula mema ya hii nchi. Manake Mungu wa miungu, Mungu wa urejeo ndani ya ukoo wa Mwansasu, kile alichotuandalia ili tuweze kukifaidi, ni lazima tukubali kubadilika kwa tabia. Tukubali. Nje hapo kanisa tuna safari ndefu. Nipo nimewekwa mara hapa kwa kusudi, lakini na kwa wakati. Kuna wakati sitakuwa mie tena, au kuna wakati utakuwa wewe. Kuna wakati, amini, na tusijisahau hilo. Tuko duniani na dunia inapita. Tumepewa miaka 1000. Mimi sitafika. Sitafika. Nina hesabu yangu, lakini hiyo hesabu yangu naisimamia ili ile kazi niliyopewa, si nimetii, lazima ionekane. Lazima ionekane. Unajua uzuri wa utume, unatumwa na lazima utoe ripoti, na lazima wakati wako wa kutumwa kwako kama mtume wa karne ya 21 ulifanya nini? Ni wangapi walimpokea Kristo wakala mema ya Kristo? Ni wangapi? Ndio maana nahangaika na nyinyi. Lakini shida na ni kwa sababu sio watii wa maagizo, kile ambacho mtume anaagiza kifanyike. Tunaiombea sadaka ili ukafanye biashara fulani, lakini unaigeuza kwa akili yako, unapeleka kwenda kufanya shughuli zingine, hakutakuwa na matokeo. Wengi mko hapa, Mungu amefanya kitu, mnatakiwa kufanya vitu ili viweze kuonekana, lakini Roho ambaye ndio Mungu wa kweli ndani ya mtume JK Mwansasu hajapewa nafasi ya ushauri kwako. Kumbukeni nasema mimi ni haki yangu, ndio maana hiyo simu mnaiona hadi leo ninayo mimi. Wengi wameitumia hiyo nafasi, yameonekanika, lakini vita zinatofautiana. Ukijua hilo, ukafahamu hilo, utaona mabadiliko ya kwako kwenye maisha ya kwako. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Unifaidishi chochote mimi, wala usione aibu. Lakini vita kubwa utakaotembea nayo ni ile ya kuona aibu kwamba mtume ajue hili. Ni ile roho ya choyo kwamba nikimshirikisha mtume, mbona ataviona vingi. Atalishika neno langu. Tuko hapa, Mungu hatumpendi ingawa tumemfuata. Ndio maana hatutembei kwenye maagizo ya mtume. Hiyo ndio shida. Kumbe Yesu anatuambia kabisa tukimpenda yeye, manake na utii ndani mwake uwepo. Alafu yeye atamwambia baba yake, watakuja kwako, ataweka makao. Ni ulinzi. Chochote utakachokitaka mtu wa Mungu kitakuwepo. Hebu acha dharau bwana. Unyenyekevu ni mdogo sana kwenye kanisa. Na ukiangalia mtume anajirahisisha sana, mnacheka naye popote. Kwa watu wa Mungu, Yesu ambaye leo hii ni Kristo aliyerejea, aliyetuahidi kwamba tutatawala na kumiliki tukimpa nafasi ndani mwake. Anasema tukimpenda yeye, tukimpenda yeye, atamwambia baba yake, watakuja watakaa ndani mwako. Wakikaa ndani mwako, omba lolote, omba lolote. Tunda la Roho.
Tunda la Roho. Upendo ni maisha watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Tukikosa upendo, tujue kabisa kwamba tumekosa maisha. Maana yake lugha rahisi ya kwetu, Mungu asipopewa nafasi ndani ya maisha yako usitegemee. Ndio maana yake. Maana msio mkafikiri tunaposema upendo, unyenyekevu, uvumilivu, mkajua sio ni dudu la namna gani. Ndio Mungu mwenyewe. Ila yeye kashuka kwenye hii madhabahu kwa staili hiyo ya hilo tunda linaloitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Maanake ni asili yake yeye. Kimpa nafasi ndani mwako, omba lolote. Kukubali tumekubali, lakini tumekosa utii. Ndio maana hatuna matokeo. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya hii dunia. Mwambie jirani yako, shika neno. Mwambie tena. Mwambie tena. Na ukalitendee kazi. Na ukalitendee kazi. Amina. Watu wa Mungu tusimame, watu wa Mungu tusimame.